Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, ametoa onyo kwa wafugaji wote wilayani Mbarali wenye tabia ya kuvamia katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Homera ametoa onyo hilo wakati akipokea taarifa ya operesheni maalum ya kuondoa mifugo yote iliyovamia katika hifadhi hiyo aliyoitangaza mnamo Septemba 12, akieleza kwamba mifugo yote itakayokamatwa kwa sasa itataifishwa. Wakati akitoa taarifa ya operesheni hiyo, mhifadhi mkuu kutoka hifadhi ya taifa ya Ruaha, Godwell Olemengataki, amesema katika operesheni hiyo iliyodumu ndani ya siku 28 zaidi ya mifugo 5,000 imekamatwa, huku akiwataka wananchi wanaozunguka eneo hilo kutoruhusu maeneo yao kutumiwa na wale watu wenye nia ovu ya kwenda kuharibu uoto wa asili katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Mimi ni Enoki Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Sasa mifugo 5849 ilikamatwa. Mifugo 5644 ilipiwa faini ya shilingi milioni 606,200,000. Mpaka sasa mifugo 96 ambayo kwa taarifa tulizonazo mifugo 96 ile inayoshikiliwa 66 tayari imeshalipiwa. Maana yake tutabaki na mifugo 30 na huyo mtu atakuja kumalizia mifugo yake. Niwatake wafugaji, atakayerudi tena kwenye hifadhi ya taifa Ruaha, tunataifisha mifugo yake, sio kupiga faini tena. Sasa ni kutaifisha, itatoweka. Maana tumewatoa, wamelipa faini, wamekabidhiwa mifugo yao. Mhifadhi, najua upo hapa, tumeshaongea na mwendesha mashtaka wa serikali na watu wote wanasheria na kadhalika. Sasa tutakwenda kupiga mnada mifugo watakaoingiza tena kwenye hifadhi ya taifa Ruaha, hatutawaacha.
Operation imeisha leo, lakini sisi ni mwanzo na tumepata ari kubwa, kwa maana sasa Ihefu iko wazi, hakuna mifugo tena katika Ihefu. Hiyo ni habari njema kwetu, lakini kazi kubwa tulionayo sisi ambao tunajipanga na tuko tayari kuifanya ni kuhakikisha kwamba hii mifugo hairudi, na wahalifu wote wengine wanaoingia wa samaki, wanyama, basi tunaweza kuwakabili, kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Nitoe wito wangu kwa wafugaji, lakini pia wananchi wanaozunguka hifadhi kuhakikisha kwamba maeneo haya hayatumiki kama maficho ya mifugo ambayo inaingizwa hifadhini labda muda wa usiku na muda mwingine, lakini pia maeneo haya yasiwe mapito ya majangili wanaenda kuua wanyama ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, lakini pia hata vijana wao kutumika kupitia, tunajua sasa hivi bodaboda nyingi zinatumika kubeba mizigo ya samaki kutoka hifadhini na nyama zile za pori. Tunaomba waache tabia hiyo na watoe ushirikiano na hifadhi na serikali kuhakikisha kwamba eneo la Ihefu ambalo ni muhimu kwa ajili ya taifa letu, uchumi wa nchi yetu, lakini pia kwa ajili ya uhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Ruaha, mto huu uendelee kutiririsha maji yake, maji yapatikane na huu uharibifu wa ile eneo usiwepo tena.